Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Inulia tena Bwana mikono ya utukufu, maana Yesu anastahili.
Jesus is worthy.
Mimi nasema mwinulie Yesu mikono ya utukufu.
Lift up your hands to Jesus.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ni asubuhi njema tena
It is a great morning.
ambao tunajipata tena mahali hapa katika nyumba ya Bwana,
We find ourselves in the house of the Lord
kama vile Bwana alivyoahidi kwamba
as the Lord promised
tukutanike kama desturi ya watakatifu.
for us to gather and fellowship together as believers.
Asante kwa wote wanaojitoa kuja kumwabudu Mungu wao.
Thank you, everyone who've came to worship God.
Haleluya.
Amen.
Presence yako mahali hapa ni ya muhimu sana.
Your presence here is very important.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo ni tariki 27 za mwezi wa 4,
Today is April 27,
ambao ni juma ya kwanza kutoka katika kusherekea ufufuo wa Yesu Kristo mkombozi wetu.
the first week after the celebration of the resurrection of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati nilikuwa kwenye maombi,
When I was in prayers,
nikakuwa namuuliza Mungu ni kitu gani nitakwenda kusema na watoto wako.
I asked the Lord, what should I say to your children?
Kuna jambo ambayo Mungu amenipa niseme na wewe.
And there was a word the Lord gave me.
Kwa hiyo nataka ufungue masikio yako
I want you to open your ears,
na ya ndani zaidi sana, ili umsikilize Roho Mtakatifu.
your inner ears, to listen to the Holy Ghost.
Bila kuponda muda, tutakwenda kusimama sote.
Without wasting time, we'll all stand.
Tutasimama sote.
Let us stand.
Na wasomaji wetu wawili,
And our readers,
mmoja atachukua Kiingereza
one will read in English
na atachukua mwingine Kiswahili, kitabu cha Yohana
and Swahili from the book of John,
20:19 hadi 23.
chapter 20, verse 19 to 23.
Yohana Injili
John chapter 20,
20:19 hadi 23.
19 to 23.
Tutakwenda kufuatana wasomaji wetu, karibu.
Tunasoma Yohana sura ya 20 mstari wa 19 hadi 23.
Ndiyo.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndiyo.
Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Yes.
Na kisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Ndiyo.
Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa.
Amen. Karibu.
John chapter 20, verse 19 to 23. On the evening of that first day of the week, when the disciples were together, with the doors locked for the fear of the Jewish leaders, Jesus came and stood among them and said, "Peace be with you." After he said this, he showed them his hands and side. The disciples were overjoyed when they saw the Lord. Again Jesus said, "Peace be with you. As the Father has sent me, I am sending you." And with that he breathed on them and said, "Receive the Holy Spirit.
Hallelujah.
If you forgive anyone's sin, their sin are forgiven. If you do not forgive them, they are not forgiven."
Yes.
Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutulie kabisa, tusitoke toke. Tutulie kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunasoma Injili ya Yohana
We've read the Gospel of John, chapter 20,
20:19 hadi 23.
verse 19 to 23.
Wasomaji wetu walikuwa kabisa wazi
Our readers were very clear,
na kila mtu amekwenda kusikia neno la Mungu jinsi inavyosema.
and everyone has heard the word of God. Amen.
Hapa ni wakati ambapo Yesu Kristo alipofufuka
This was the time of the resurrection of Christ,
na ilikuwa jioni.
and it was in the evening.
Sasa hawa wa mitume
The disciples
walikuwa mahala pamoja
were gathered together,
na uko walikuwa wamejifungia.
and there they had locked the doors.
Na walipokuwa wamejifungia
As they locked themselves inside,
ilikuwa ni kwa sababu ya kitu fulani kinayoitwa hofu.
it was because of a particular thing called fear.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua kitu hofu
You know, fear
ni kitu ambacho kio akiangalie muumini aidha asiye muumini.
is something that does not look at it whether you're a believer or not.
Hofu
Fear
ni kitu ambayo kinakumba kila mwanadamu hapa chini ya jua.
is something that can come to any human being here on earth.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nao hawa wanafunzi wa Yesu
The disciples of Jesus,
walikuwa pamoja na Yesu.
they were together with Jesus.
Yesu alisema na wao, na Yesu akawaambia kwamba nitakufa siku tatu nitafufuka.
Jesus spoke to them and said to them, I will die and resurrect on the third day.
Lakini ajabu ni kwamba walisahau, wakaenda mahala kujificha kwa sababu ya hofu ya Wayahudi.
But the wonder is, they forgot and gathered together and locked themselves because of the fear of the Jews.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kujifunza neno linasema
Today we'll speak about a word that says, overcoming fear.
kuishinda hofu. Haleluya.
Amen.
Kuishinda hofu.
Overcoming fear.
Najua juma zilizopita tulifundishwa jambo hofu
I know the previous weeks we were taught about fear
na mwalimu Justin.
by Mr. Justin.
Alitufundisha hofu.
He taught us about fear.
Akatuambia kuna hofu mbili, kuna hofu mbaya na hofu nzuri.
And he said there are two types. There is a bad fear and a good fear.
Na hii neno hofu linatumika sawasawa na wakati ambayo uko hamo.
And the word fear, it operates in accordance to the season that you're in.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni neno ambalo linatumika katika njia mbili.
It works in two ways.
Amena.
Amen.
Ukiwaambia umwogope Mungu, mheshimu Mungu, utaambiwa sema uwe na hofu ya Mungu.
If you're told to honor God, you're told to respect and fear God.
Si ndio?
Amen.
Si ndio jamani?
Amen.
Na kuna wakati unaweza kukutana na kibaka njiani, unasikia hofu nayo.
And there are other times you might find something on the road and feel afraid.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Lakini hii hofu ambayo tutakwenda kuisema hapa
But the fear that we're speaking about here,
ni hofu ambayo ndani yake muna woga.
it is a fear that makes you afraid.
Muna woga fulani
Amen. That has terror inside,
ambayo unayomweka mtu asahau malengo.
that causes one to forget their purpose.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kuona wapendwa,
Beloved, we see
baada ya Yesu kufufuka, hao wanafunzi walishikwa na hofu.
after Jesus resurrected, his disciples were taken with fear.
Na hiyo ilikuwa hofu kwa sababu ya Wayahudi walikuwa na maneno kadhaa ambao walikuwa wanawashutumu wa Kristo.
And this was the fear of the Jews, because they would attack them with certain words.
Na ndipo sasa wakachukua ile maamuzi ya kujifungia milango kwenye nyumba hiyo.
That's when they made the decision to lock themselves inside that house.
Walijificha kwa sababu ya hofu.
They hid themselves because of fear.
Lakini wakati walipokuwa wanajificha, Yesu Kristo akaingia ndani ya nyumba hiyo na akatangaza amani kwenu.
However, as they were hiding, Jesus Christ entered that place and proclaimed peace to them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ndiyo ujumbe wa leo ambayo Mungu anataka kutuambia siku ya leo.
And this is the message for today that God wants to speak to us.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe wa amani, faraja ya Roho Mtakatifu.
The message of peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kujiuliza swali hapa.
We ask ourselves a question here.
Hofu ni nini?
What is fear?
Hofu ni roho ya woga ambayo adui shetani anaitumia kama mlango wa kuharibu akili, fahamu, imani na maono ya watu wa Mungu.
Fear is a spirit of terror that the enemy uses as a gateway to destroy the minds, understanding, faith, and visions of God's people.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Shetani huwa anajenga mlango wa hofu
The devil built a gateway of fear
kupitia kuleta taarifa mbaya na matukio mbalimbali katika maisha,
through bringing bad news and other painful events in life
au kwa kuharibu imani ya mtu na kuvunja moyo wa mtu.
to destroy the heart of people.
Haleluya.
Amen.
Tunasema hofu ni roho.
We say fear is a spirit.
Amen.
Amen.
Inapoingia kwa mtu,
When it enters a person,
ule mtu lazima kuwe vitu ambavyo vitakwenda kuonekana ndani yake, kwa sababu ndiyo mlango ambao adui shetani
there will be certain things manifested in that person. For it is a gateway that the devil
anaotumia kwa kunyang'anya Wakristo mafanikio yao,
uses to captivate the minds of Christians or the blessings of Christians.
aidha baraka zao. Na anatumia akili ya Mkristo, anatumia fahamu, anatumia imani ya mtu
And he uses your mind. He utilizes their understanding and the faith of an individual,
na kwenda kumtoa kabisa huyo mtu, anakwenda kuvunjika moyo.
and truly disheartens them to the point of discouragement.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunakwenda kuona yetu ya pili, hatari ya hofu.
We'll see the effect of fear.
Haleluya.
Amen.
Hatari ya hofu.
The effect of fear.
Hofu inapomwingia mtu,
When fear enters a person,
ndani ya mtu yule
in that person,
munajitokeza alama ya kujisahau,
there is a sign of forgetfulness.
mpaka anasahau na yale malengo ambayo Mungu alimwambia, aidha malengo yake.
Even forgetting God's instructions.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Yake ya pili, hofu inapoingia mtu,
When fear grips a person,
huyo mtu aidha Mkristo anapoteza ujasiri,
that person loses their confidence
hawezi kusimama tena katika imani ya kweli,
and they become unable to stand firm in faith.
kwa sababu hofu, roho ya hofu imeingia.
For the spirit of fear has entered.
Ya tatu, hofu inapoingia mtu,
Thirdly, when fear enters a person,
huyo mtu amani na msimamo wa kiroho umekwenda kutoweka.
it removes, it ruins the spiritual peace and stability.
Mtu anaishi katika wasiwasi.
And that person lives in doubt.
Ya nne, hofu inapoingia mtu
When fear enters a person,
inaondoa nafasi yake ya upekee
it removes a person from the unique position that God has given them.
aliyopewa na Mungu. Inaondoa nafasi yake ya upekee
It removes them from the unique position that was given by God.
aliyopewa na Mungu. Ya tano, hatari ya hofu inaondoa furaha
It also robs.
na tumaini la maisha
It takes the joy and hope of life
katika maisha ya Mkristo aidha yeyote yule.
in the life of a person.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hii hofu Ni hatari sana,
This fear is such a bad thing
kwa sababu hofu, hii roho ya hofu
because the spirit of fear,
ikiingia ndani ya kanisa,
when it enters the church,
waumini hawawezi kujielewa.
believers will not understand themselves.
Waumini wanakata tamaa.
Believers will begin to give up.
Akiwa muimbaji anakata tamaa,
If it is a singer, they'll begin to lose hope.
utaona muumini anaweza hata kutangatanga, asitaki hata kuja kanisani.
You'll see a believer will roam everywhere avoiding church.
Mwingine asitaki hata kuongozwa tena, aiza kuonywa.
And others won't want to be advised or led,
Hiyo ni roho ya hofu inayomvamia.
which comes from the spirit of fear that attacks them.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Ikiwa kwenye familia roho ya hofu ikaingia katikati ya mume na mke, uaminifu umetoweka.
If in the family, the spirit of fear enters husband and wife, their faithfulness is removed.
Hii roho ikaingia, watu hawawezi kupendana tena.
When the spirit enters, there is no longer love.
Kila mtu anakuya na ogopa mwenzake.
Everyone begins to fear the other.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hofu mpendwa ni kitu cha hatari sana.
Fear, beloved, is such a great thing.
Hofu ninaweza kuita jina lingine,
I can also call it
ni adui mkubwa kuliko vita yoyote duniani.
that it is a greater enemy than any war on the earth.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hii roho ya hofu ni adui mkubwa wa mwanadamu kuliko vitu vyote hapa duniani, kuliko vita yoyote ambayo unakabiliana nayo hapa duniani.
The spirit of fear is a greater enemy than anything here on earth, than any war that you can fight here on earth.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa maana Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo
That's why the Bible says in the book of Revelation,
21:8, Biblia inasema kwamba na waoga wote, haleluya, na waoga wote na wasioamini, sehemu yao ni ziwa la moto,
chapter 21, verse 8, the Bible says, but the cowardly, amen, but the cowardly, the unbelieving, their place will be in the fiery lake of burning sulfur,
kwenye kuwa mauti ya pili.
where there is the second death.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Tunaona kama hofu ni kitu cha hatari sana.
You see, fear is such a dangerous thing.
Mimi nakumbuka, nitakukumbusha wakati ya COVID-19,
I remind you of COVID-19.
wakati ya corona.
During COVID-19,
Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Kilichoua watu wengi katika COVID-19
What killed many people in COVID-19 was not just the disease, but it was out of fear.
haikuwa ni disease ya corona, ilikuwa ni hofu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maana hofu ni hatari kuliko hata magonjwa unayo.
Because fear is more dangerous than even the sickness you have.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kilichoua watu kipindi hicho
What caused many people to die during this time was fear.
ilikuwa ni hofu. Watu walipojifungia na hofu,
When people locked themselves with fear,
ukishikwa na disease ya corona,
when you had COVID per se,
ndani yako mnaingia hofu ya kufa.
in you there would be the fear of dying.
Tayari umekatishwa tamaa na hofu.
Already you'd be led to lose hope because of fear.
Una ile hofu inaanza kukuambia na kumanipulate, kwa sababu ni roho inakwambia wewe lwako lunaisha.
That fear will manipulate you, telling you, because it is a spirit, it tells you that this is the end.
Inakwambia wewe lwako lunaisha.
It tells you that this is the end.
Na unaposikia hiyo sauti nasema ndani yako, kwanza watu wanakutenga, wanakutia mbali, hawatakutembelea.
And when you listen to that voice speaking in you, first people are leaving you and you're isolated. They won't visit you at the time.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Kwa sababu ya hofu wanasema nikienda kumwangalia na mimi nitagonjwa, na mimi nitakufa.
Because of fear, they say, if I go visit this person, I will also be sick. I will also die.
So hofu ni adui na ni vita mkubwa inaoua watu kuliko hata magonjwa ambayo watu wanaumwa.
So fear is the enemy and is a greater war that kills people, even more than the sickness that people can have.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hofu inaweza kuua watu wote kwa sekunde moja.
Fear can kill people in a second.
Hofu.
Maana ni kitu kinatumika na fahamu ya mtu, kinatumika na akili ya mtu, kinatumika na moyo wa mtu.
Because it operates with the minds of people, with the understanding of people, and with the hearts of people.
So huyu moyo ukapatwa na hofu, ule mwanadamu ana lose confidence, hawezi kusimama tena, hawezi kujiamini tena.
So when the heart is taken with fear, that person loses confidence and will not be able to stand, will not be able to believe in themselves.
Ndani yake munapoteza tumaini kwa sababu ya roho ya hofu.
In them they lose hope because of the spirit of fear.
Ndivyo wa mitume nao walikuwa, kwa sababu ya hofu walijifungia mahala, na huko wakiwa na woga wa kuuawa kwa Wayahudi,
That's how the disciples were. Because of fear, they locked themselves in a place, and there they were afraid because of the Jews.
wakasahau kwamba Yesu aliwaambia atafufuka kisha siku ya tatu.
And they forgot that Jesus promised them that he would resurrect on the third day.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Hofu ni hatari sana.
Fear is very dangerous.
Amena.
Amen.
Ndio kwa maana unaweza kuona hata mtu anatembea kwenye usiku,
That is why you might see someone walking in the night.
anaona tu ni kivuli kama ni kimuti, kwa sababu ndani yake muna hofu, atatangaza sema alikutana na mlozi, alikutana na sijue kama atasema nini, kwa sababu kuna hofu ndani yake.
They might just see a shadow of the tree. But because in them there is fear, they will maybe shout saying they saw a witch. Or maybe they saw something really bad. Because there is fear inside of them.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Sio sisi, sisi ni wana wa Mungu aliye hai.
We are children of the living God.
Haleluya.
Amen.
Hebu jisemee peke yako, mimi sina hofu, mimi sina hofu, kwa sababu Yesu alimefufuka kwa ajili ya kushinda hofu yangu.
Say to yourself, I am not afraid. I am not afraid. For Jesus is risen to overcome my fear.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tuangalie ya tatu wapendwa, tuangalie chanzo ya hofu.
Let us look at the third thing, beloved, to see the origin of fear.
Wa. Haleluya.
Amen.
Nasikia hamu, nguvu ya kupreach all day.
I feel the joy and the power to preach all day.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Chanzo cha hofu inatokana na nini?
The source of fear. Where does it resonate?
Haleluya.
Amen.
Chanzo ya kwanza
The first source
ni Mkristo aiza muamini, aiza mtu yeyote yule.
is for a believer or any individual.
Maana hiyo hofu haichagui hata kama unaamini hata kama usioamini, haichague.
For this fear does not just attack you based on your belief.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kupokea, kuamini taarifa mbaya kuliko neno la Mungu.
Is believing bad reports more than God's word.
Chanzo ya hofu.
The source of fear.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kuamini taarifa mbaya
Believing bad reports
badala ya kuliamini neno la Mungu.
more than the word of God.
Hiyo ni chanzo ambayo inaingiza hofu.
That is a beginning that causes fear to enter.
Tuangalie kama vile mtu anaumwa anaenda hospitali,
For example, someone who is sick and they go to the hospital.
anaambiwa kwamba wewe utakufa kisha siku mbili.
They're told you will die after 2 days.
Akiamini hiyo taarifa mbaya na kusahau kama neno la Mungu linasema
As they believe this bad news and forget what the word of God says,
hautakufa kabla ya miaka yako kutimilika,
that you will not die before your age.
hautakufa kabla ya baraka zako.
You won't die before your blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule mtu akishikwa na hofu, ile taarifa mbaya inamwingia, ile roho ya mauti inamwingia, na kisha mtu anakata tamaa na mtu anakufa.
When that person is taken with fear, that bad news enters them. That spirit of death begins to overtake them. And afterward, they lose hope. And it can lead to death.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Kinachomuua sio hiyo magonjwa.
What kills is not the news of sickness.
Pengine Mungu alikuwa anamwandalia hata miezi ingine ama miaka, lakini anaposhikwa na hofu inakwenda kumwangamiza.
Maybe the Lord had prepared years for them. But because they're overtaken by fear, it causes them to perish.
Ndivyo na maisha ya kiroho ilivyo.
That is how our spiritual life is.
Bwana Yesu atusaidie sana kupokea taarifa mbaya.
May the Lord help us to receive a bad report.
Unaweza kulipokea taarifa mbaya hata huko kama wapi kazini unapoenda,
You can receive bad news at work,
hata hapa kanisani.
even here at church, because
Maana Kuna mtu anaweza kuangalia mtu mwingine
One can look at another person
anasema ameniangaliaje?
and say, how come this person is looking at me this way?
Yeye amekwisha kupokea taarifa mbaya tayari, maana hofu inamwingia.
They've already received the bad news, and fear has overtaken them.
Akitoka pale nje, unaona fulani, unaona kisi yule mama alikuwa ananiangalia, unaona kisi yule baba alikuwa ananiangalia, ah, yule baba na mimi namsuspect huyo.
When they go outside, they'll say, you see this person, how they were looking at me. You see how this person was looking at me. I'm suspecting this person.
Roho ya hofu.
The spirit of fear.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Ule mtu anapokea taarifa mbaya.
This person receives bad news.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
So hofu inakuja, chanzo ni kupokea taarifa mbaya badala ya kuamini.
So fear comes. Fear comes when you believe bad news more than God's word.
Nilikwambia siku ambazo zilizopita, wiki ngapi, nilikuwa kuna mahali nilitembelea
I told you there was a place I visited here in Kansas City, and I was with my husband.
humu Kansas City. Nilikuwa na mume wangu. Kuna mtu akanipa taarifa mbaya kuhusu maisha yangu.
Someone gave me a bad news concerning my life.
Amena.
Amen.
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 Aiangalie fasi, aiangalie cheo, aiangalie nini, aiangalie utumishi.
It doesn't look at your servanthood to God or anything.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilifika pale, nilikuwa naenda kwenye kilioni.
I was going to a funeral and I arrived there.
Nauliza habari ya gisi msiba ulitokea.
I asked of how the funeral occurred.
Kisha yule mtu akaniambia kwamba nina ujumbe wako Mama Riziki.
And that person said, I have a message for you, Mama Riziki.
Na huyo mtu ni mchungaji.
That person was a pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na aliponiangalia tukatoka nje, mume wangu akaingia kwenye gari, mimi nikatoka nje.
When as we went outside, my husband entered the car and I stayed outside.
Na yeye tukakuwa pembeni hivi, ananiambia sasa nikwambie taarifa mbaya.
And we were together. He said, let me tell you something.
Taarifa, ujumbe Mungu amekupa.
A message that the Lord has given them.
Ujumbe alionipatia Mama Riziki, wewe uko na ama.
The message that they gave me, they said, Mama Riziki, you are moving.
Niko na ama, niko na hamia state, niko naenda wapi?
I said, am I moving states or where am I going?
Aseme Mungu ananiambia nikwambie wewe unakufa kesho ama siku ngapi uko nakufa.
They said, God told me to tell you that you will die tomorrow or certain days.
Taarifa mbaya.
Bad news.
Nilikuwa na confidence kukilio.
I went with confidence to the funeral.
Kusikia hiyo habari.
When I heard that news,
Bahati nzuri nilikuwa na nguvu ya Mungu.
the good thing is I had the power of the Lord, and I wasn't afraid.
Sikuwa na hofu. Akaniambia unaona, iko ananitayarisha.
He said he was preparing it.
Unaona kama mtumishi wa Mungu anatafuta kufa,
You know, if a servant of God dies, he said,
Anakuwa analala, iko naenda, anajua kwenye iko naenda.
they just sleep knowing where they're going.
Nikasema wewe, hiki kifo ambacho kilimwogopesha hata Yesu Kristo.
I said, this death which didn't overtake Jesus.
Akasema Baba niondolee kikombe.
And he said, Father, take this cup.
Njoo uko unaniambia directly.
And you're telling me about it directly.
Unaona taarifa mbaya.
You see bad news.
Hata Yesu Mungu mzima
Even Jesus, God himself,
aliogopa kifo.
was afraid.
Amen.
Amen.
Akaenda Gethsemane.
He went to Gethsemane.
Akasema Baba niondolee kikombe hiki.
He said, Father, make this cup pass me.
Lakini alitamuka direct.
But he spoke it directly.
Yaani ilikuwa ni mkuki kabisa.
It was truly an arrow
Nipate na nikamate kabisa hofu na niingie kwenye hatari fulani.
for me to take me into fear.
Lakini nilimwambia kwamba imeandikwa,
However, I said to them, it is written,
sitakufa nitaishi, nishuhudie makubwa ya Bwana.
I will not die, I will live to proclaim the goodness of God.
Nikamwambia ya pili, imeandikwa katika kitabu cha Zaburi 91.
I said secondly, it is written in the book of Psalms,
Mungu amekwenda kuachililia nguvu ya uzima kwa watumishi wake,
God has released the gift of life for his servants and has increased their years of living.
anatuongezea miaka ya kuishi. Nikamwambia katika kitabu cha Mwanzo 15, Mungu alimupa Ibrahimu kuishi miaka mingi, atakufa kwenye uzeeni, na mimi sitakufa sasa, kwa sababu kila mwanadamu aliyeumbwa na mwili, aliyezaliwa na mwanamke, ataonja mauti, lakini mauti hayo sio sasa.
I said in Exodus 15, God increased the years of Abraham, saying that he would die at his old age. Therefore, I will not die at this moment. For every man with a body who was born from a woman will taste death. But this death is not now.
Mimi nina uwezo ya kutana round.
I have the ability to turn around.
Nasema I turned round.
And I said, I'm turning it around.
Sitakufa, nitaishi.
I will not die, I will live.
Na mwingine wote iko mahali hapa aliyepokea taarifa mbaya kutoka kwa adui, kutoka kwa shetani, iwe kwa njia ya ndoto, Nasema kwa jina la Yesu, hautakufa, utaishi, utashuhudia makubwa ya Bwana, maana kufufuo wa Yesu Kristo, haleluya, alileta habari njema kwako.
And whoever is in this place who received the bad news from the enemy, from the devil, Whether it is through a dream, I say in Jesus' name, you will not die, you will live and testify of the goodness of God for the resurrection of Christ. Amen. He brought to us a good news.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Usiamini habari mbaya juu ya maisha yako.
Don't believe a bad news for your life.
Amen.
Amen.
Hata kama ni mtoto,
Even if it is a child,
hata kwenye shule wazazi hata wanawaambia sema mtoto atumike vizuri, usiamini ile habari mbaya.
at school, parents, when they tell your child is not doing well in school, don't just take that news.
Sema na mtoto wako, you can do it.
Speak to your child and say, you can do it.
Utafanya vizuri.
You will do well.
Utafanya vizuri.
You will do well.
Utamaliza masomo kwa jina la Yesu Kristo.
You will finish school. In Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana wakati Yesu alipoingia katika nyumba ile,
For when Jesus entered the house,
aliingia kawapa amani.
he entered and gave them peace.
Na alipowapa amani, akasema pokeeni Roho Mtakatifu.
When he gave them peace, he said, receive the Holy Spirit.
Yeyote mtakayesamea anakwenda kusamehewa, na yoyote mtakaokifunga kinakwenda kufungwa hapa chini na mbinguni.
Whoever you forgive shall truly be forgiven. And whatever you close, whatever you bound will be bound.
Ina maana una uwezo wa kubadilisha mambo yasiyowezekana kwa matamko yako kwa jina la Yesu Kristo.
It means you have the ability to make the impossible through your speech. In the name of Jesus, receive that power in Jesus' name.
Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana naambia watu usikuwe na kubali kubali mahabari mbaya.
That's why I tell people, don't always believe bad news.
Usikuwe na jitamukia vitu vibaya.
Don't always speak bad about yourself.
Wewe uko mtu wa thamani.
You are a valuable person.
Uko image ya Mungu mzima.
You are the image of God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen. Haleluya.
Amen.
Taarifa mbaya.
Bad news.
Ya pili ni upungufu wa imani.
Secondly, is the lack of faith.
Upungufu wa imani
The lack of faith
nayo inakwenda kuingiza hofu.
can also bring fear.
Amena.
Amen.
Na ya tatu, hapo tuko kwenye chanzo ya hofu.
And thirdly, we're talking about the source of fear.
Na ya tatu ni kusahau maono na kusudi la Mungu ndani ya maisha yako.
The thirdly is forgetting the vision and the purpose that God has for our lives.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
The Lord help us.
Haleluya. Chanzo ya hofu ya kwanza ni kupokea taarifa mbaya.
The source of fear. The first one is believing bad reports.
Ya pili ni kukosewa na imani,
And the second one is the lack of faith
aidha kupungukiwa.
or decrease in faith.
Haleluya.
Amen.
Ya tatu ni kusahau maono yako.
And thirdly, it's forgetting your vision.
Ni kusahau maono na kusudi la Mungu
It's forgetting the vision and purpose of God for our lives.
juu ya maisha yako. Sikiliza kanisa la kuomba.
Listen, Church of Kuomba.
Mungu ni mwaminifu na anatembea na ahadi zake kupitia neno lake.
God is faithful, and he walks with his promises in accordance to his word.
Na kila yeyote aliyezaliwa na mwanamke hapa chini ya jua,
And whoever was born here on earth, amen,
haleluya, ambayo kama Mungu amekupa uhai, jua kwamba bado kuna kusudi la Mungu ndani ya maisha yako.
who if God has given you life, know there is a purpose of God in your life.
Jua kwamba kuna kusudi la Mungu linapaswa kutimia kabla hujafa.
Know that the purpose of God must be fulfilled in your life before you die.
Lazima uwe na maono, na ile maono uifuatilie.
You must have a vision. And in that vision, you must follow through it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukafuatilia yale maono, utakwenda kutimiza kusudi la Mungu.
And when you follow through that vision, you will have completed the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hakukuleta duniani for nothing.
God didn't bring you on earth without a purpose.
Alikuleta kwa sababu ana sababu ya kukuumba wewe.
He brought you because he has a purpose for your creation.
Biblia inasema katika kitabu cha Isaya,
In Isaiah, the Bible says, amen.
amena, nafikiri ni Jeremiah,
I believe it's Jeremiah.
nasema kwamba nilikujua tangu ungali mtumbo ya mama yako,
It says, I knew you in your mother's womb.
tangu haujazaliwa kuna ramani ya Mungu alichora kwa ajili yako.
Before you were born, there was something that God created for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla haujakuja Marekani, kuna ramani ambayo Mungu aliichora kwa ajili yako kufika hapa katika nchi hii.
Before coming to the U.S., there was a purpose that the Lord had written out for you to enter this country.
So haukuja hapa kula bugali na kushiba.
Therefore, you didn't just come here to eat and be satisfied.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unakuja mahali hapa ili kutimiza ndoto zako,
But you came to fulfill your dreams,
kutimiza makusudi ya Jehova ndani ya maisha yako.
to fulfill the purpose of Jehovah in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu ya hofu, eti sijue Kiingereza, inakurudisha nyuma.
But because of fear, you say, oh, I don't know English. And that causes you to backslide.
Eti sijue kutembeza gari, inakurudisha nyuma.
I don't know how to drive a car. It causes you to backslide.
Eti mimi ndani ya kanisa sijue kuhubiri, inakurudisha nyuma.
In the church, I don't know how to preach. It causes you to backslide.
Eti mimi sijue kuimba, inakurudisha nyuma.
I don't know how to sing. It causes you to backtrack.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunapinga hiyo roho kwa jina la Yesu, maana Kristo amefufuka, yu hai.
We refuse that spirit in Jesus' name. For Jesus is risen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie,
Let me tell you,
kugonjwa sana haina ndio kufa.
to be sick, very sick, is not to die.
Kuteseka sana haina sema ndio hautaendelea mbele ama utashinda.
To suffer a lot is not saying that you won't overcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Naongea na mtu hapa.
Am I speaking to somebody?
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu ambaye anayekuja, anakuja kutuletea habari njema.
Our God is a God who comes. He comes to bring us the good news.
Ndiyo injili ya kweli.
That is the true gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atusifiwe sana.
Amen.
Ya nne nasema Yesu ni suluhisho la hofu.
The fourth one says, Jesus is the solution to our fear.
Yesu ni suluhisho la hofu.
Jesus is the solution to our fear.
Katika andiko letu Yohana 20:19 23 inasema wanafunzi walijifungia ndani ya ile nyumba juu ya hofu na woga kwa vishindo vya Wayahudi.
In our book that we read, John 20:19 to 23, it says, the disciples were locked away in that house because of fear, because they were afraid of the Jews.
Najua na wewe kuna mahala unajifungia, kuna mahala upendi kusikika kwa sababu ya hofu fulani unayo.
And I know there is a place where you're locking yourself. There is a place where you don't want to listen because of a certain fear you have.
Wewe ndio unajua unachokipitia.
You know yourself what you're going through.
Lakini wakati nilipokuwa ninamuomba Mungu, akaniambia watangazie mimi ndiye good news, mimi ndiye faraja yao.
As I was praying to God, He said, proclaim to them that I am the good news, that I am their courage.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Waendelee kuniamini tu, ninatenda kwa wakati, sichelewe wala sikawie.
That they must continue to believe in me. I do not linger nor delay.
Haleluya, nisikie makofi ya watu wa Mungu.
Let me hear the claps of the people of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni suluhisho la hofu.
Jesus is the solution of our fear.
Alipoingia hakupiga hata hodi, hakuchunga hata wamfungulie, lakini alijikuta iko katikati yao.
When he entered, he didn't even knock. He didn't even wait for the door to be opened. But he found himself in their midst.
Na alipokuwa katikati yao, wale walikuwa na hofu wakashituka.
And as he was in their midst, they were taken with fear and they were shaken.
Yesu akawaambia, amani kwenu, amani kwenu, amani kwenu.
Jesus told them, he said, peace be with you. Peace be with you. Peace be with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Alipowaambia amani kwenu, wale watu walipatwa na furaha kwa sababu alitangaza amani.
When he said, peace be with you, they were taken with joy because he proclaimed peace.
Yesu Kristo ndiyo amani yetu.
Jesus is our peace.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sikiliza nikuambie, kuna wakati ambapo unapitia Mambo inakuletea hofu.
Let me tell you, there are times You go through things that bring fear.
Mimi ninakuambia siku ya leo, Yesu anakuja kukutangazia amani kwako.
I tell you today, Jesus comes to proclaim peace to you.
Pokea amani ya Yesu ndani ya moyo wako.
Receive the peace of Jesus in your life.
Pokea amani ya Yesu ndani ya akili yako.
Receive the peace of Jesus in your mind.
Pokea amani ya Yesu ndani ya fahamu yako.
Receive the peace of Jesus in your mind.
Pokea amani ya Yesu maishani mwako katika jina la Yesu.
Receive the peace in your heart. In the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Yesu, mtu anapopitia shida,
When someone goes through troubles,
Yesu anakuya katikati ya ile shida.
Jesus goes in the midst of that adversary.
Wakati walijifungia na hofu, Yesu akukonga mlango, Yesu aliingia.
When they locked themselves in fear, Jesus did not knock, but he entered.
Ina maana kwamba wakati unapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, Yesu iko pamoja na wewe.
It means when you go through the valleys of death, Jesus is with you.
Ndio kwa maana nasema gongo lake na fimbo yake yanifariji.
That is why he said his rod and his staff, they comfort you.
Yesu yuko upande wako. Yesu iko ndani ya majaribu unayoyapitia.
Jesus is on your side. Jesus is in the midst of that adversary.
Maana ile hofu inaletwa na matukio kama majaribu.
For fear can come from the circumstance of trials.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema amani kwenu.
He said, peace be with you.
Alama ya amani ni tabia ya kwanza inayoondosha hofu.
The sign of peace. It is the first thing that removes fear.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Waamuzi Agano la Kale
In Judges, the Old Testament,
6:23-24, Yesu Gideoni alikutana na malaika, na wakati malaika alimupa ujumbe, Gideoni akaenda kuandaa chakula, akampa malaika.
6:23 to 24, Gideon met an angel. When the angel of the Lord gave him a message, Gideon began to prepare food, and he gave to the angel.
Na wakati alimpatia vitu vyote vile aliyotoa sadaka vikawaka moto.
When he gave it to the angel, everything that he had offered as offering was lit on fire.
Ina maana kwamba Mungu amevikubali.
It meant that the Lord had accepted this offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kisha malaika yule akatoweka machoni pa Gideoni.
Afterwards, the angel left the presence of Gideon,
Gideoni akashikwa na hofu.
and Gideon was overtaken with fear.
Akasema, nimeona mzimu ama nimeona nini?
He said, what have I seen?
Kuna wakati hata mtu anaweza kuwa kwenye ndoto, anaota mambo makubwa, aiza Mungu anamuonesha,
Is it a ghost or what? Sometimes you can be in a dream, and God gives you a vision,
aiza adui anakuja kumuogopesha, anashikwa na hofu.
or the devil can bring you something fearful, and you're overtaken with fear.
Lakini malaika akamwambia, akarudi akamwambia Gideoni, usiogope, usiogope.
But the angel spoke to him and said, he said to Gideon, fear not, fear not.
Akasema shalom.
And he said, have peace.
Gideoni akaandika pale mahala, Mungu wa amani, shalom.
And Gideon wrote on that place, said, Shalom, the God of peace.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya. Una wakati wa kutazama hii hofu inatokana na nini?
There's a time to decipher where does this fear come from.
Kuna wakati hofu inatokana na vitu unavyovipitia.
Sometimes fear comes from the things you're going through.
Kuna wakati hofu inatokana na mashtaka ya adui.
It can come from the attacks of the devil.
Kuna wakati hofu inatokea kwa sababu pengine mlikosana na mtu.
And it can resonate from maybe your troubles with the person.
Biblia inasema katika Ibrania 14, 12, 14 inasema kwamba tuangalie, tutafute bidii sana kuwa na amani na watu wote.
In Hebrews 12:14, the Bible says, make every effort to live in peace with everyone.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ina maana usikuwe chanzo ya kuleta hofu kwa mtu,
It means don't be the source of bringing fear to another person,
lakini uwe chanzo cha kuleta furaha ndani ya mtu mwingine.
but be the beginning of joy to another person.
Maana kile unachotaka wakutendee, wewe tenda kwanza, na Mungu atakwenda kukusaidia.
Because what you want someone else to do to you is what you should first do to others. And the Lord will help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Akasema ya pili,
Secondly, he said,
angalieni kwenye mikono yangu, kwenye ubavu wangu kuna alama
look at my hands, my side.
There's signs
ambayo nilichomwa kwa ajili yenu.
that I went through because of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia ndugu mpendwa,
Beloved, listen.
unapokumbwa na hofu,
When you're overtaken with fear,
kumbuka kuna alama
remember there is a sign,
ya wokovu
a symbol of salvation
ambayo ilitoka kwenye makovu ya Yesu Kristo.
that came from the suffering of Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapokumbwa na hofu yeyote,
When you're overtaken with any kind of fear, I say,
nasema kwamba angalia kwenye msalaba wa Yesu.
look at the cross of Jesus.
Angalia alama za vidonda vya Yesu kulipotoka wokovu wako.
Look at the sign of the wounds of Jesus, where your salvation resonated.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo habari njema kwako.
That is the good news to you.
Amena.
Amen.
Amena. Hiyo ilikuwa ni alama ya ushindi.
That was a symbol of victory.
Akamwambia, angalia mikono yangu na ubavu wangu,
He showed them his hands and side, the symbol of thorns,
alama ya misumari, alama ya kupigwa kwa ajili yako.
the symbol of being beaten for you.
Mimi nimefufuka, niko katikati yako sasa.
I have resurrected and I am in your midst.
Ninashughulika juu ya hofu yako.
I have tended to your fear.
Nimeishinda ulimwengu.
I have overcome the world.
Msiogope kwa haya yote.
Therefore, fear not.
Msiogope kwa magonjwa.
Do not be anxious of sickness.
Msiogope na kukataliwa na mtu.
Do not fear of rejection.
Usiogope na kusukumwa na mtu.
Do not fear rejection or being pushed.
Angalia ushindi wako uko mikononi mwangu.
But see, the victory is in my hands.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu akawaangazia akasema, angalieni sasa, mie ule niliwaambia.
Jesus turned to them and he said, look, I'm the one who spoke to you.
Yesu iko katikati yetu.
Jesus is in our midst.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu iko katikati ya hofu yako.
Jesus is in your midst, the midst of your fear. Do not be afraid.
Usiogope. Yesu iko pamoja na wewe.
Jesus is with you.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Iko pamoja na wewe.
He is with you.
Iko pamoja nasi.
He is with us.
Anaahidi kwamba mpaka mwisho wa dahari.
He promises until the end of age.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni sawasawa na muti.
Amen. It is compared to a tree.
Wewe uko sawasawa na muti ambao majira inakuja, ile majira ya baridi inakuja kuipiga muti, inatoka majani yote.
You're compared to a tree that when the seasons come, the cold season, it sways the tree to the point that it has no leaves.
Pepo inakuja inaangusha ile matawi yote ya miti.
The wind that comes and it brings down all the leaves.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ule muti unabakiaka na muzizi, na ule muzizi majira ikabadilika, ile muti itaota majani tena, ile muti itaendelea tena kuishi katika jina la Yesu.
But that tree will still stand on its root. And that root, when season change, that tree will grow again. That tree will continue to live. In the name of Jesus, you must have faith.
Inatakiwa kuwa na imani. Wewe ni kama muzizi wa muti katika jina la Yesu Kristo.
You are like a root of a tree. In Jesus' name, receive that faith in Jesus' name.
Pokea hiyo imani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ya tatu, Yesu
Thirdly, Jesus,
wakati alipoangalia wanaona wale watu wakafurahi, wanafunzi wakafurahi.
when the disciples rejoiced when they saw him, because wherever you've lost hope,
Mahala pote unapoteza furaha, unapoteza tumaini, unapoteza amani.
you've lost joy, you have lost peace.
Nakuja kukutabiria mchana wa leo, pokea kwa jina la Yesu furaha.
I come to prophesy for you today. Receive it in Jesus' name.
Pokea furaha ya Bwana ambayo itakwenda kukutia nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Receive the joy of the Lord that will strengthen you in the name of Jesus.
Kama vile Nehemia alipokuwa anasema, alipokuwa anajenga ukuta, kulikuwa vitu vilikuwa vinamkatisha tamaa.
Just as Nehemiah said, as he was building the wall, there were things that would cause him to lose hope.
Kulikuwa watobika na wasambarati, kulikuwa watu walimvunja moyo wakamwambia wewe hautaweza.
There was Tobias and others who discouraged him and told him that you cannot do it.
Kulikuwa watu wakamvunja moyo, lakini akasema kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu.
There were others who discouraged him, but he said, the joy of the Lord is my strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
The joy of the Lord is my strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zako.
The joy of the Lord is my strength.
Kufufuka kwa Yesu Kristo kulileta furaha katikati ya hofu, kulileta furaha katikati ya hofu, kulileta amani katikati ya hofu.
The resurrection of Jesus Christ, it brought joy among fear. It brought joy in the midst of fear. It brought joy amidst fear.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katikati yao mlikuwa watu ambao walikuwa Petro hakuwa na imani.
Among them was Peter, who lacked faith.
Alisahau.
He had forgotten.
Amena.
Amen.
Alipokuja turu ya pili tena Yesu akamwambia sasa niangalie, niguse.
When he came the second time, Jesus said, look at me, Peter, touch me.
Peter huyu akakubali kwa sababu alimgusa Yesu.
Peter accepted because he touched Jesus.
Lakini nataka nikwambie, muumini wa kweli ni yule anaamini pasipo kuona.
But I want to tell you, a true believer is one who believes without seeing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaamini pasipo kuona.
You believe without seeing.
Haleluya.
Amen.
Pasipo kuona muujiza wako, tangaza muujiza.
Without seeing your miracle, proclaim the miracle.
Pasipo kuona uponyaji wako, tangaza uponyaji.
Without seeing your healing, proclaim your healing.
Pasipo kuona chakula cha mchana, tangaza nitakula kwa jina la Yesu.
Without seeing the food of the morning, proclaim and say, I will eat in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Pasipo kuona kitu chochote, tangaza mimi nitapata kwa jina la Yesu.
Without seeing anything, proclaim and say, I'll receive in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Nisikie watu wanaotiwa moyo wako mahali hapa.
Let me hear people who have been encouraged in this place.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu yuko katikati yetu.
Jesus is among us.
Amefufuka.
He has risen.
Haleluya.
Amen.
Anaingia katika shida yetu bila hata kumuita.
And has entered our troubles. Even without calling him, he still enters.
Yeye aliingia tu. Yesu anaangalia imani yako.
Jesus looks at your faith.
Yeye ni mzuri sana, ni mwema.
He is so good and faithful.
Sio kwa wema wako ndio kwa maana umefanyika jinsi ulivyo, lakini ni kwa huruma yake na neema yake ndio jinsi umejipata vile ulivyo.
Not because of your goodness, that is why you are how you are, but out of his mercy and his grace, that is why you are the way you are.
Hebu shangilia Kristo kwa jina la Yesu.
Rejoice for Jesus.
Ni kwa neema ya Kristo.
It is by the grace of God.
Haijalishi ni kitu gani, hata kama hujamuita, yeye anajua unataka nini, yeye anajua unaomba nini, yeye anajua imani yako ni wapi, yeye anajua chochote.
It's not because of anything. Even if you don't call him, he knows your troubles. He knows your prayers. He knows your faith. And he knows everything.
Mwite yeye, muamini yeye.
Call him and believe in him.
Yesu anaweza. Yesu anaweza, iko katikati yako.
Jesus is able. Jesus is able. He is in our midst.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Akasema ya mwisho, asema pokea, pokeeni, pokeeni Roho Mtakatifu.
He said lastly, receive the Holy Spirit.
Amena.
Amen.
Ndio waliotuachia.
That is who he left us with.
Sema ninawapa mamlaka hiyo ya kusamea.
I give you this authority to forgive.
Unajua kama watumishi wa Mungu ni watu ambayo hatutakiwe kuwatania.
You know, servants of God are those we shouldn't play with.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watumishi wa Mungu hatutakiwe kuwatania.
Servants of God should not be played with.
Mtumishi wa Mungu anapotamka jambo, chukua ile jambo na uibebe na uende kuifanyia kazi.
When a servant of God speaks a word, take that word with your heart and work on it.
Itakwenda kukua baraka kwa maisha yako.
It will become a blessing in your life.
Kila neno yote inatoka kwenye neno la mtumishi wa Mungu inabeba sauti ya Mungu na inabeba miujiza yako.
Every word that comes from the servant of God, it carries the voice of God and it carries your miracle.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Kwa ajili ya watu kutokuamini ama kutokuamini watumishi wa Mungu, wanafika kuharibu imani yao.
Because of disbelief, because of unbelief or believing the children of God, they get to the point of losing their faith.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
The Lord help us.
Yesu akawaambia, nimewapa uwezo, pokea Roho Mtakatifu.
Jesus said to them, I give you the ability, receive the Holy Spirit.
Amen.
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 Amen. Ukifungia kusamea mtu, na yeye hawezi kusamehewa.
When you refuse to forgive, that individual won't be forgiven.
Ni mzuri kufungia mtu mbingu?
Is it good to fail to forgive
Kanisa la Bwana, ni mzuri kufungia mtu mbingu?
or to lock someone's way to heaven?
Ah? Ni mzuri kufungia mtu mbingu?
Is it a good thing?
Hapana.
No.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Unajua shetani anakuwa na ujanja mkubwa sana.
You know the devil has many tricks.
Anaambia watu na watumishi wa Mungu, wewe uko na mamlaka.
It tells people, servants of God, saying you have authority.
Biblia inatuambia kwamba Yesu alikuja kama mtumishi.
The Bible says Jesus came as a servant.
Yeye alikamata hata maji akaosha wanafunzi wake miguu.
He even washed the feet of his servant.
Ilikuwa ni alama, aseme mimi nakuja kuwatumikia.
It was a sign saying that I have come to serve you, though I have authority over you.
Malgre niko na mamlaka, lakini ninashuka ili wewe uwe karibu na Ndio kwa maana Yesu alikufa.
But I humble myself that you may be near me. That's why Jesus died.
Ndio kwa maana Yesu alizaliwa na mwanamke.
That's why he was born by a woman.
Ndio kwa maana Yesu akaenda kuuawa.
That's why he
Hangestahili kuuawa kile kifo, lakini kwa sababu alikuja kukutumikia, alikuja kutafuta thamani yako iliyopotea katika hofu ya dunia, ili kukutosha kule na kukupeleka katika uzima wa milele.
died that death. Because he came to serve you. Because he came to seek your value that was lost because of the fear, that he can bring you from that to bring you to eternal life.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ujumbe wangu ama ujumbe wa kanisa sio ujumbe wa kuogopesha.
My message, or the message of the church, is not a fearful message.
Ni ujumbe ambayo unaleta habari njema kwa watu wote.
It is a message of the good news for everyone.
Ndiyo Yesu alileta habari njema kwa watu wote.
That is the news Jesus brought. The good news to everyone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari njema kwa watu wote.
The good news for everyone.
Habari inayofufua moyo uliyekuwa umevunjika.
The news that revives the heart that was disheartened.
Habari ambayo inayorudisha tumaini.
The news that brings back hope.
Na leo ninakuja kukutangazia, katika hofu yako Yesu iko.
Today I proclaim to you, in your fear, Jesus is.
Yesu iko na kusaidia.
Jesus is helping you.
Yesu iko pamoja na wewe.
Jesus is with you.
Yesu anakuona, anaona shida yako.
Jesus sees your troubles.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Yesu anakujali.
Jesus cares for you.
Yesu anakutaka vile ulivyo.
Jesus wants you as you are.
Njoo kwake na ujikabidhi kwake.
Come to Jesus.
Yeye ni Mungu wa rehema.
Offer yourself to him. He is a God of mercy.
Yeye ni mwepesi wa hasira.
He is slow to anger.
Iko karibu yako na kungoja katika jina la Yesu Kristo.
He is near you, waiting for you. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Usivunjike moyo kwa ajili ya jirani yako alikuangalia kijicho.
Do not be discouraged because of your neighbor and how they looked at you.
Usivunjike moyo kwa ajili walikuletea habari mbaya.
Do not be discouraged because of the news they brought to you.
Kumbuka Yesu yu hai.
Remember, Jesus is risen.
Yesu aliingia katika malango hiyo.
Jesus entered these gates.
Yeye ndiyo alivunja malango ya hofu.
He overcame the gates of fear.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu yuko mahali hapa ambaye amevunja hofu.
The Holy Spirit is in this place.
Hatuna tena haja ya kuogopa.
We no longer are afraid.
Yesu wetu yu hai.
Jesus is risen.
Yesu wetu yu hai.
Jesus is risen.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ndugu mpendwa, kuna wakati moja unaweza kupitia mambo unashindwa kusema.
Beloved, there was a time, there might be a time you go through something and you fail to speak.
Unasema hata nikisema hatanielewa, lakini unabakia tu na hofu na huzuni.
You say, if I speak, they won't understand me. But you just stay there in sorrow and fear.
Leo nakuja kukutangazia kwamba hata kama watu hawakuelewi, Yesu anakuelewa.
Today I proclaim to you that even when people misunderstand you, Jesus understands you.
Yesu anakuelewa.
Jesus understands.
Hata kama watu hawakuoni, Yesu anakuona.
Even when others don't see you, Jesus sees you.
Yesu anakuona.
Jesus sees you.
Mtazamie yeye.
Look unto Jesus.
Yeye ndiye mwanzo na mwisho.
He is the author and finisher.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Receive it in Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Milango ya hofu imevunjika
The gates of fear have been broken.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Aliingia yeye bila ruhusa yoyote.
He entered without permission.
Amani kwenu.
Peace be with you.
Pokea Roho Mtakatifu.
Receive the Holy Ghost.
Niangalieni jinsi niliyotongwa kwa ajili yenu.
Look at how I suffered for you.
Furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
The joy of the Lord is our strength.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Nasikia furaha.
I feel joy.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko nasema
Scripture saying
Timotheo wa pili 1:7
in Timothy, 2 Timothy 1 verse 7, it says the Spirit,
aseme roho, hii roho ambao tulipewa si ya kututia woga, bali ni ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
for the Spirit we were given is not the spirit of fear, but of power, love, and self-discipline.
Bwana Yesu atusaidie jinsi ya kuishinda hofu.
The Lord help us. How to overcome fear.
Unaishinda hofu kwa neno la Mungu.
You overcome it by the word of God.
Ruhusu neno la Mungu likae ndani yako, maana likawa ndani yako italeta upendo.
Let the word of God dwell in you. Because if it is in you, it will bring love.
Utapenda watu wote.
You will love everyone.
Maana good news, penda jirani yako, Penda Mungu aliyekuumba na umpende jirani yako.
For the good news, love your neighbor. Love God who created you, and love your neighbor.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Love your neighbor as yourself.
Kanisa la Bwana, mbingu ni mbingu za Bwana.
Church of God. Heavens are for God, belong to God.
Mbingu ni za watu wanapendana.
They're for those who love each other.
Mbingu ni mbingu za watu wanaopendana.
They're for people with love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wayahudi walitoa ile mashutumu kwa wanafunzi kwa sababu ndani yao hamkuwa upendo.
The Jews brought fear to the disciples because in them there was no love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu yeyote ambaye iko ndani ya kanisa bado angali nasengenya mtu mwingine, bado angali naangalia mtu mwingine kijicho, bado angali ayafurahia mafanikio ya mwingine, bado ayafurahia baraka za mtu mwingine,
And whoever is in the church and they continue to gossip, they continue to look down on others, or does not rejoice over the prosperity of another, or the blessings of another, that person
huyo mtu hakuna mahali iko naenda.
is not going anywhere.
Hakuna mahali iko naenda.
Amen.
Maana usipowasamea wengine hautasamehewa.
Because if you fail to forgive, you will not be forgiven.
Usipowabariki wengine hautabarikiwa.
If you fail to bless, you won't be blessed.
Usipofurahia baraka za mtu mwingine hautabarikiwa, hautapata baraka, unajifungia baraka zako.
If you don't rejoice over the blessings of others, you're locking your own blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Chochote uko nafanya kama vile hofu na kupanda hofu ndani ya maisha ya mtu, uko unajipandia hofu peke yako.
Whatever you do is fear, to bring fear in someone else's life. You're planting your own fear.
Lakini nakuja kukutangazia habari njema.
But I proclaim to you the good news.
Penda Mungu aliyekuumba na umpende jirani yako kama nafsi yako.
Love God who created you, and love your neighbor as yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Love your neighbor as yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Tunaweza kukesha tuko tunaomba hapa.
We can stay here all day praying.
Unalalamika sana na maombi, lakini jirani yako unamwangalia iko na shida umujali.
But when your neighbor is troubled, you won't help them.
Jirani yako anapokuwa na umwa umujali.
When your neighbor is sick, you don't care for them.
Jirani yako akipatwa na shida ndio furaha yako.
When trouble comes to your neighbor, that's when you rejoice.
Yaani unapiga makofi kwa sababu ulisikia muumini mwenzako alipata shida, unapiga makofi.
You clap because you hear someone else has a problem.
Hiyo haitatusaidia kitu.
That would not help us.
Tumpende Mungu wapendwa, na tumpende wajirani zetu.
Let's love God, beloved, and love our neighbors.
Hapo ndipo tutakwenda kupendeza Mungu, kwa sababu hofu ni kitu kibaya sana.
That is when we'll please God. For fear is a very bad thing.
Wakati unaona jambo unaenda kupeleka hofu mbaya kwa watu, unasema mambo isiyokuwa ya kawaida, unakuwa chanzo ya kuvunja mwili wa Kristo.
When you see something, you say things that are not good, and you become the source of breaking the body of Christ.
Sio jambo mzuri. Mungu anasema kwamba tupendane sisi kwa sisi.
Jesus says, let's love each other.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema ruhusu neno la Mungu.
I say aloud the word of God.
Baki katika nafasi yako ya kiroho.
Remain in your spiritual position.
Usiache nafasi yako ya kiroho kwa sababu mtu,
Don't leave your spiritual position because of someone, because of anyone.
kwa sababu sijue ni nani. Hakuna mtu alikuita.
No one called you.
Mwenye alikuita ni Mungu.
The one who called you is God.
Ndio ana nafasi ya kukuweka na ndio ana ufalme wa kukupatia.
He is the one who situated you. And he is the one with heaven to give you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baki kwenye nafasi yako ya kiroho.
Remain in your spiritual position.
Baki kwenye nafasi yako ya kiroho.
Remain in your spiritual position.
Baki kwenye nafasi yako ya kiroho.
Remain in your spiritual position.
Achilia hofu ile. Yesu iko katikati, iko ndani yako.
Let go of fear.
Yesu anatangaza amani juu ya maisha yako.
Jesus is in you. He proclaims peace for your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya tatu, kumbuka maono yako na kusudi la Mungu juu ya maisha yako.
Thirdly, remember your vision and God's purpose.
Omba kwa imani.
Pray with faith.
Amini kwamba Yesu yuko pamoja nawe.
Believe that Jesus is with you.
Simama kwa miguu yako.
Stand on your feet.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Amini Yesu yuko pamoja na wewe.
Believe Jesus is with you.
Ndio yetu ya mwisho kabisa.
That is our last.
Amena.
Amen.
Amena. Na ya mwisho nitakwambia, unapopitia changamoto, majaribu kama hofu, vitu vingi vinakupitia, uwe mwangalisho sana ile jaribu, usitengeneze hofu kwa ile jaribu.
And I will tell you, when you go through trials like fear, when you go through various things, be very careful that you don't create fear for those problems.
Amena.
Amen.
Lakini uifanye ile jaribu
But go through that problem.
iwe daraja, iwe daraja, kilalo cha kukupitisha kwenda katika utukufu hadi utukufu.
Make them a bridge or a door that brings glory to God, glory to glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiogope.
Fear not.
Yesu yuko pamoja na wewe.
Jesus is with you.
Inua mikono yako, tutakwenda kuomba.
Lift up your hands. We will pray.
Tutakwenda kuomba.
We'll pray.
Yamkini kama kuna mtu yuko mahali hapa, kuna vitu unavyovipitia vinakuvunja moyo,
If there is anyone here, if certain things have discouraged you,
vinaleta hofu ndani ya maisha yako,
that has brought fear into your life,
nitakwambia inua tu mkono wako tuombe mahali ulipo.
I will ask that you lift up your hand where you are,
Maana hakuna jambo ngumu kwa Yesu lisilowezekana.
because there is nothing impossible with God.
Kama kuna jambo lolote tu ambalo linakufanya uwe na hofu, unashindwa kuendelea, maana hofu ni roho inakatisha tamaa, ni roho ambayo inakuvunja moyo, inakwambia hautaweza.
If there was anything that caused you to have fear and you have failed to progress, for fear, it is a spirit. It is a spirit that disheartens and breaks your heart, tells you you can't do it.
Lakini kwa neno la Mungu natangaza utaweza.
But by the word of God, I proclaim victory.
Amani kwako. Inua mikono yako tuombe basi.
Peace be with you. Lift up your hand.